Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Once again, ndugu mtazamaji, karibu katika channel yako pendwa Jraww Tz, bila kusahau usisahau kusubscribe na kushare. Leo tuna hii kuhusu msanii wa Bongo Fleva ambaye tunamzungumzia hapa ni NYANDUTOZ. Ameweka wazi kuhusu ukaribu wake na Diamond Platnumz baada ya kusemekana ndio msanii anayetarajiwa kusainiwa katika lebo ambayo ina trend sana WCB ikiwa chini ya Diamond. Mbali na habari hizo kusikika, pia ikumbukwe kuwa Nyandu alitangaza kuwa mwaka wa 2020 anatarajia kuwa chini ya msimamizi wa lebo moja ya muziki hapa Tanzania. NYANDUTOZ tangu aanze muziki hajawahi kuwa chini ya lebo wala management yoyote ile zaidi ya yeye na Mr Blue kuanzia BOB Micharazo, ambapo yeye alikuwa mwanzilishi wa BOB na Mr Blue akaianzisha Micharazo. Lakini waliamua kuziunganisha na kuwa BOB Micharazo hadi kufikia muda kuwa na baadhi ya wasanii waliokuwa wanaunda makundi hayo, ingawa walikuja kugawanyika. Mbali na hilo, NYANDUTOZ ameeleza kuhusu historia ya maisha yake pia na kufunguka kuhusu kusikika katika video ya wimbo wa Diamond Kanyaga. Ndugu mtazamaji, hii ndo update ambayo tumeipata kwa kijana wa BOB Micharazo NYANDUTOZ. Tunaishi bila no profile, au sio bana? Ameweka wazi bana, anataka asainiwe na brand kubwa, lebo kubwa ya WCB ikiwa chini ya Diamond Platnumz. Sasa sijui itakuwaje ndugu mtazamaji, shusha comment, unaonaje NYANDUTOZ akisainiwa na WCB? Je, itakuwa fresh au la? Ndugu mtazamaji, maoni yako ndo kila kitu. Shusha comment hapo nijue, na pia usisahau kusubscribe, na pia usisahau comment na ku turn on notification. Our videos ni kila siku. Asanteni sana, mimi ni wako Jraww, together.